A'udhu billahi samiin alim minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake kitukufu chake Allah pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ama leo tunaelezea mardhu sukari, maradhi sukari, maradhi ya sukari. Maradhi ya sukari ni maradhi ambayo yanawasumbua watu wengi sana katika maisha. Maradhi ya sukari imekuwa si tu watu wazima, sasa ni mpaka watoto wadogo. Maradhi ya sukari imekuwa ni mtihani katika jamii eh? Lakini nipate kuambia kwamba maradhi ya sukari ni maradhi ambayo yanaweza kutibika vyema tu na kuondokana na tatizo hilo. Maradhi ya sukari yanaweza yakatibika kwa kuondosha sukari iliyozidi katika damu, lakini pia inaweza ikatibika kwa kuondosha sukari iliyosheheni katika vyakula tunavyokula kila siku. Kwa hivyo, kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala, mimi nimekuletea dawa inayoitwa Marandula Mkuta. Marandula Mkuta, Marandula Mkuta ni dawa nzito, ni dawa ambayo inaweza ikafanya kazi kwa kutibia maradhi ya sukari. Maradhi ya sukari yanaweza kutibika vyema tu, ingawa zipo aina tatu za sukari. Kuna aina ya kwanza, naul awal diabetes type 1 eh? Walladhi yakunu fihi pancreas ghair qadir ala tasni'i al-insulin. Type ya kwanza ya sukari ni ile ambayo kongosho imeshindwa kutengeneza au kuzalisha homoni ya insulin kwenda kufanya mfumo wa sukari ukae sawa. Hii ni type ya kwanza ya sukari, aina ya kwanza ya sukari. Lakini nau thani, type 2 ya sukari min as-sukar walladhi yusna fihi binkriyas al-insulin bikimiyati kafiyatin au la tastajib alkhalaya al-insulin. Asema type ya pili ya sukari ni ile ambayo pancreas inatengeneza insulin kwa kiwango kinachotosheleza au pancreas au la tastajibu khalaya bil insulin, au khalaya chembe chembe za insulin zikawa hazitoshelezi pia katika hali za namna hiyo, au hazifanyi kazi kuweza kupambana na nini na sukari. Hiyo ni aina ya pili ya sukari. Lakini aina ya tatu ya sukari huwa sukari ilhamli, Ni sukari ya wajawazito, sukari ya wajawazito. Na zote hizo sukari zinaweza kutibika kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Dawa yetu ya Marandula Mkuta inafanya kazi vyema, inafanya kazi vyema kuweza kutibia sukari na kufanya kongosho yako izalishe homoni ya insulin ili iweze kufanya vizuri. Sasa kama kongosho yako nayo ikawa ina matatizo, basi hapo napo panatokea shida vile vile katika kuweza kuiondosha sukari katika mwili wako. Kwa hivyo nipende kueleza sukari tiba hii inapatikana ndani ya nyumba ya tiba na dua. Haijalishi sukari yako ina miaka mingapi, haijalishi sukari yako ni mwanamke, ni mwanamume, ni mtoto rika gani, la hasha, bali Marandula Mkuta itaenda kufanyia mambo yaliyoko mazuri. Basi inshallah nikukaribishe ndani ya nyumba ya tiba na dua, na Sheikh Hamis Suleimani atakupatia dawa yako hiyo. Wengi wanasema sukari haitibiki. Itikadi hizi zimeenea sana, lakini kwa itikadi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza likuli dai dawa, kila ugonjwa unayo dawa yake, na ugonjwa unapopatiwa dawa yake unapona kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tibianeni enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Na mimi nakufikishia hii ikiwa ni moja ya dawa bora ambazo nilizowahi kuzitengeneza, ambazo zilizowahi kuonyesha majibu mazuri kwa watu wenye kusumbuliwa na sukari. Basi inshallah popote pale ulipo waweza kuipata. Sisi tunapatikana Dar es Salaam. Wewe ulipo Dar es Salaam ni rahisi kutupata, na wewe uliopo mikoani huko wilayani tutakufikishia inshallah. Ama wale waliopo nje ya nchi, naambie ni wapi, tutakufikishia. Lakini wallahi tallahi billahi, nina ushahidi wa watu wengi sana ambao wametumia Marandula Mkuta na wanasema alhamdulillahi rabbil alamin. Njoo itumie dawa yetu na ikakuponye kwa utukufu wake Rahmani. Nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.